Bismillah. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliotuwafikia kuwa hapa msikitini leo na kuweza kusubiri swala ya jamaa ambayo ni jambo muhimu sana mtu kusubiri swala ya jamaa. Tukiendelea na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama zilizopokewa na al-Imam An-Nawawi, atuelezea al-bu'du an mawatini shubuhati, kukimbia, kuondoka, kuepuka sehemu ambazo zina wasiwasi. Yani ikiwa kuna jambo liko katika wasiwasi katika dini, je, lafaa au halifai? Bora ni kufanya nini? Bora ni kuliondoka. Sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, nimemsikia Mtume atuambia Abu Abdullah an-Nu'man bin Bashir qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, innal qala kinena au yaqulu kinena, innal halala bayyin, hakika halali iko wazi, wal harama ba innal harama bayyin, na hakika haramu iko wazi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisikika na huyu sahaba Nu'man bin Bashir akisema innal halala bayyin wa innal harama bayyin, halali iko wazi na haramu iko wazi. Hiyo hakuna wasiwasi. Kuna jambo ambalo Mtume amelizuia na kuna jambo ambalo Mtume ameliamrisha. Wa bainahuma umurun mushtabihat, na baina yake kuna mambo ambayo yenye kufanana, yenye kuingiliana au yenye kutatiza. La ya'lamuhunna kathirun minan nas, wingi watu hawayajui. Kuna watu wingi ambao hawayafahamu makosa, hawana hakika nayo. Faman ittaqa shubuhat, basi yule atakaye kujikinga, kuyakimbia, kuepuka yale ambayo ni ya shubha. Na shubha ni kama tulivyoelezea, ni mambo ambayo yafanana baina ya kwamba ni halali na baina kwamba ni haramu. Kuna njia watu wayafahamu kama kwamba ni sawa na kuna njia watu wayafahamu kama kwamba ni makosa. Kwa hiyo mambo kama hayo, ikiwa wewe utaketi kando nayo, wakati ukiona hapa kuna matatizo, hapa kuna makosa, ukayaepuka, faqad istabraa lidinihi wa irdhihi, atakuwa mtu kama huyo amejisafisha dini yake na heshima yake. Mtu kama huyo itakuwa amejisafisha na amejiweka safi upande wake wa dini na upande wake wa heshima, hatosifika vibaya na wala kwa Mwenyezi Mungu hatakuwa pahala ambapo haparidhishi. Waman waqa'a fi shubuhati, mwenye kuingia katika mambo ya shubha, yani mtu akaona haya yana wasiwasi, lakini akawa ataka kuyashikilia, waqa'a fil haram, ataingia katika haramu. Muona hili jambo lasemekana lina shubha, halina shubha, kama mfano mambo haya yaliyoko ya mambo ya hizi mambo okoa, mambo ya fuliza, ni mambo wengine wasema hivi, wingi wasema kwamba ni haramu, lakini kuna na wengine pia wanaosema yafaa. Masala ya ninio vitu hivi ninio uraibu mbalimbali wa sigara, wa miraa, watu wengi wasema kwamba ni haramu, wengine wasema yakubalika. Kwa hiyo ikiwa wewe utaona afadhali uketi kando nayo, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia utasalimika katika dini yako na utasalimika katika cheo chako. Na ukiyafuata hayo, wa mawaqaa fi shubuhat, mwenye kuyafuata hayo, waqaa fil haram, ataingia katika haram. Karai ni kama ule mwenye kuchunga, ametoka na mifugo yake na wanyama wake, yara haula alhima, Azunguka katika boma la watu. Wewe ukiwa na mbuzi, wale mbuzi ukawa wako karibu na boma la mtu, wazunguka zunguka na wao pale, wacha walishe karibu na ile boma. Yushaku an yartaa fihi, ya kurubia kwamba wale wanyama wake wataingia ndani ya boma la watu bila shaka. Yani wewe umekwenda na wanyama wako nje ya shamba la mtu, kisha wasema kwamba mimi nawalisha huku nje, huku ndani sikuwalisha. Urongo, wale wanyama ni wanyama hawaelewi wafanye kitu gani cha sawa la gani cha haramu. Wataingia tu katika boma la watu, kisha na wenyewe kiwaona iwe tena ni balaa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia usiteze karibu na maboma ya watu, usicheze karibu na mambo ya haramu, utakuja kuingia katika haramu wenyewe. Ala wa inna likulli malikin hima, kila mmoja ana nini? Kila mmiliki, kila mfalme ana mipaka yake, ana boma lake. Wa inna himallahi, na hakika mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maharimuhu, ni haramu. Mwenyezi Mungu amepiga mipaka kwenye mambo ya haramu, mtu asiingie. Ikiwa wewe utaingia katika haramu, basi ujue kwamba wewe umeshavuka boma la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambalo hataki wewe uvuke. Ala wa inna fil jasadi mudgha, atuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam atuelewe kwamba katika kiwiliwili kuna kinofu. Idha salahat, kikitengea, salaha aljasadu kullu, mwili mzima hutengea. Wa idha fasadat, na kikiharibika, fasada aljasadu kullu, na mwili mzima utaharibika. Haya yote sababu yake hayatokana na kitu kingine isipokuwa kijinyama kimoja tu. Kuna nyama ndani ya mwili wako, ndani ya moyo wako, ndani ya kifua chako. Hiki ndicho ambacho kina mambo yote, ndio kinachotambua kwamba hili ni halali na hili ni haramu, baada ya kwamba imeshakuamrishwa na ishajua, ishasoma, moyo ushasoma, lakini moyo wako ndio unakwambia bado endelea hivi hivi, wacha hiki cha halali ambacho uwezekano akifanya kwamba kiwache kidogo kwa sasa, kile haramu kwamba kifanye mara moja tu. Ala wa hiya alqalb, na kipande cha nyama chenyewe ni moyo. Hadithi hii imepokewa na Bukhari na Muslim. Hadithi hii inatufundisha kwamba tusiufuate moyo wetu katika kuchagua mambo ambayo yana wasiwasi. Tusifuate moyo wetu katika kuchagua mambo ambayo yana wasiwasi. Ukiona hili jambo sharia haijakata mazungumzo, haijakata maneno katika jambo kama hili, na una wasiwasi kwamba hili dhamini zaidi katika masala haramu, basi achana nalo, angalia mambo mengine ambayo hayana wasiwasi, ushikilie. Da ma yaribuka ila ma la yaribuka, wata yanakufanya wasiwasi, yakuna kutia wasiwasi katika wewe ushike yale ambayo hayakutia wasiwasi. Barakallahu fikum wa jazakumullahu alkhair wal afu minkum. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahi rabbil alamin.